Ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 iliporwa na kuharibiwa wakati wa maandamano ya Saba Saba kaunti ya Kirinyaga, haswa katika eneo la Mwea. Aidha, wanabiashara wanasema kwamba wameunda timu yao ya ulinzi ili kulinda mali zao na kuongeza kwamba watashirikiana kwa karibu sana na maafisa wa polisi ili kuhakikisha kwamba biashara zao ziko salama. Aidha, kaunti ya Kirinyaga ikiongozwa na waziri wa biashara na viwanda Gilbert Munene Njeru imelaani uharibifu huo na kusema kwamba kaunti inapanga biashara zote zilizoathiriwa kuimarishwa, haswa kupatiwa ulinzi siku zijazo. Wawakilishi wa wadi wameitaka kaunti na serikali ya kitaifa kutoa msaada kwa wafanyabiashara walioathirika. Kadhalika wamewataka wakazi kuripoti shughuli zozote ambazo zitakuwa zinatilia shaka usalama.
Na kwa hivyo hata kama tunategemea askari, ni lazima tujue ya kwamba si askari wanafaidika katika hizi biashara, ni sisi wenyewe.
Sema one term yako, sema two term yako bila kuharibu vitu za wenyewe, kwa sababu tukiharibu hatujui tutaenda wapi.
Moving forward, we ensure that all our traders and our investors are doing their businesses in a very peaceful environment so that they are able to trade their licenses.